Okay, ni Jumatatu safi kabisa hii. Tarehe ni 16 mwezi ni wa 8 mwaka 2021. Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti. Tunaanza na kurasa za mbele za gazeti la Mwananchi. Rais Lungu alalamika Hakainde azidi kuongoza huko Zambia. Ni rais wa Zambia akilalamika baada ya kupigwa chini huko katika uchaguzi unaoendelea huko nchini Zambia. Bila chanjo sahau hizi huduma, nchi zaanza kutoa vikwazo kwa wasiochanja, mtaalamu aeleza sababu kusuasua hapa nchini. Habari iko ukurasa wa pili wa gazeti lako ili la Mwananchi. Mahojiano ya BBC na Samia Suluhu Hassan yalivyoibua majanga matatu, taasisi muhimu za guswa, huku wasomi wanaharakati wakitoa ya moyoni. Panda shuka ya uswaiba wa Kenyatta na William Ruto. Habari iko ukurasa wa pili wa gazeti letu hili la Tanzania. Katika michezo na burudani tunakutana na mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Paul Scholes, tulieni, Paul Labile Pogba atasaini Manchester United. Jose Mourinho amvuta Tammy AC Roman, kocha huyo wa zamani wa Manchester United, Chelsea na Real Madrid. Jose Mourinho amemvuta Tommy AC Roma. Mo Salah aweka rekodi mpya EPL. Ni mchezaji huyo Mo Salah, mchezaji anayekipiga katika timu ya Liverpool chini ya kocha Jurgen Klopp. Sisi sio saizi yenu, au ni Dar es Salaam Yanga Afrika, mastaa Yanga watamba, Nabi Bangala wawai. Kwa muziki huu mtaomba po. Ni Simba Sports Club, Sako ampa mzuka Gomez, Varane akiwasha. Ni hao ni Simba Sports Club wakiwa na kikosi kipya kabisa hicho cha kwenda kushiriki msimu wa mwaka 2021 2022. Simba Sports Club wako huko nchini Morocco kujiandaa katika michuano hiyo. Shikalo Nabi ndio kaning'oa Dar es Salaam Yanga Africa. Ni goalkeeper wa Dar es Salaam Yanga Africa Shikalo huyo akilalamika kwamba kocha Nabi ndiye aliyemng'oa pale Dar es Salaam Yanga Africa. Na kwenda kulikamata gazeti letu la Majira tarehe 16 Jumatatu safi kabisa yetu, tunaambiwa madiwani wajifua kumvaa Kassim Majaliwa. Habari iko ukurasa wa 4. Shaka Rais Samia ni mbobezi masuala ya uongozi. Kiswahili chatengewa bajeti jumuiya ya SADC. Habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, Enoga Ilonga atambulishwa Simba Sports Club. Habari iko ukurasa wa 23. Dar es Salaam Yanga Afrika waenda Morocco waapa kutimiza ahadi za mashabiki. Serikali michezo itaendelea bila shaka na gonjwa hili la corona. Nipashe ndo gazeti lako na kwenda kulikamata hapa tarehe 16 leo Jumatatu safi mwaka 2021. Sabaya kuendelea kutoa ushahidi siku ya pili kujitetea kotini. Habari kwa ukurasa wa 4. Wiki ngumu kwa vigogo TPA na MSD kujieleza kwa bunge, ripoti ya CAG. Habari kwa ukurasa wa 3. Kanisa lakemea ushoga, laitaka serikali kupiga vita mavazi ya ukahaba. Habari kwa ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa ataka adhabu ya wahujumu mitambo serikalini. Habari kwa ukurasa wa 2. Wanaume waongoza kuchanja corona. Habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani na geuzo na rekodi 10 za Lionel Messi huko Barcelona. Simba Yanga zaanika majembe mapya kafu, Varane afunga hesabu huku Sadio Kanouté naye akitajwa kutua Msimbazi. Clatous Chota Chama, Nickson Kisinda kilio hiyo zaidi alisifia kolabo ya Fernandes na Paul Labile Pogba. Ni katika timu ya Manchester United chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer. Bruno Fernandes mchezaji anayetokea katika nchi ya Ureno huyo, na Paul Labile Pogba yeye akitoka katika nchi ya Ufaransa, wakimwaga cheche katika ufunguzi wa EPL. Bruno Fernandes akiondoka na mpira akipiga hat-trick. Gwiji la habari Tanzania, Habari Leo ndo nakwenda kulikamata hapa. Tunaambiwa TPSF TCCIA wataja mambo 8 viwanda vya SADC. Wenza wafundwa mikasa wivu wa mapenzi, habari kwa ukurasa wa 3. Serikali wananchi wasikataliwe chanjo, waliochanja hadi Jumamosi ni 207,391, wanaume waongoza. Msando wenzake waendelea vizuri, habari kwa ukurasa wa 3. Chama cha Mapinduzi CCM Yasema Samia ni mbobezi wa uchumi. Habari iko ukurasa wa pili. Kamati za bunge kupitia changamoto biashara East Africa Community na SADC. Habari iko ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani tunaambiwa milioni 900 za kusanywa kusaidia ligi kuu Zanzibar. Habari iko ukurasa wa 23. Karim Benzema aipa mwanzo mzuri Real Madrid. Ni striker huyo Karim Benzema akitokea katika taifa la Ufaransa, unaambiwa ameipa mwanzo mzuri na mwanga mzuri huko Real Madrid. Yanga yaifuata Simba Sports Club huko Morocco. Ni katika kujiandaa na ligi kuu ya nchini Tanzania. Dar es Salaam Yanga Africa na wenyewe au wamekuwa ya pipa wakielekea huko Morocco. Anspopu Simba Sports Club haijayumba kuondoka kwa Clouds Chota Chama. Jamvi la Habari Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata Jumatatu safi Blue Monday, wananchi wakimbilia chanjo. Habari iko ukurasa wa pili. Kesi 678 za dawa za kulevya huko Zanzibar zashikiliwa. Habari iko ukurasa wa 5. Waziri Biteko afurahishwa na uendeshaji wa mgodi wa dhahabu Ruvuma. Habari iko ukurasa wa 5. Katika michezo na burudani, Jamvi la Habari naligeuza nyuma, tunaambiwa Dar es Salaam Yanga Afrika yaondoka nchini kuelekea Morocco. Kesi ya Morrison Kasi ya igharimu Dar es Salaam Yanga Afrika milioni 98. Simba Sports Club yamtangaza rasmi Mkongo mpya, yeye ni beki ya Kisiki au ni Simba Sports Club. Habari yao iko ukurasa wa 20. Azam wanalambalamba, kambi yao yaelekea huko Lusaka, Zambia. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa sasa. Tunaambiwa kurasa za mbele tu, promising turnout judicial cut cases bag blood. The news is on page 2. Prime Minister stores investment success. The news is on page 4. Naligeuza kwenye michezo ku sports, tunaambiwa TFF picks Nsajigwa to assist Posen. PM order to live on Shishiwi games. The news is on page 2. SOT trains sportsmen women on COVID-19. The news is on page 22. Edward Ashton speak in Molo Open. Kiza Concerts Express after a third attempt. The news is on page 22. A sunny strike give Spurs win over Manchester City without a Kini. The news is on page 14. The Citizen cooking gas imposed sorry in energy shift. The news is on page 2. Investor concern certificates to be issued without a day. The news is on page 3. Defiance Lungu order to cancel pool defeat. Hope for 10 farmers ahead of local action. The news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 16 Jumatatu safi kabisa, mwezi ni wa 8 mwaka 2021, na umepata kurasa za mbele na za nyuma kupitia hapa hapa televisheni yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni kubonyeza kitufe chekundu hapo chini kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza hapo uwe na magazeti haya kila siku. Tukutane tena kesho siku nyingine kabisa mapema asubuhi yako katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Shukrani sana.